Hiyo gari ndio mwokozi wetu. Tunaangalia gari yetu.
Kila siku tunalionanga linakuja pale kwa kwetu. Lakini hilo ndio.
Kondo. Meza ile pale alipokaa yule bwana mwenye kilemba pale. Nani? Kwenye meza hiyo hapo. Hiyo ya kwanza alipokaa jamaa mwenye kilemba. Mwambie alete tu.
Mwambie bana kabisa.
Leta, weka hapo tushushe vitabu.
Kuna gari nyingine huko.
Ah, hiyo gari itanani. Lete tu. Basi basi. Tosha, fungua milango tu. Wa alaikum salam. Weka kwanza kwenye meza yenye vitambaa vyeupe alafu tutakuja kunani. Wapi? Eh?
Allahu Akbar.
Ase.
Allahu Akbar.
Mwambie atuwe radhi kidogo, si dakika moja.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Angalia hizo waya.
Wewe mtoto sogea hapo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Watu wasipite hapa kwanza. Weka hapo hapo kwanza, tutafanya mpango wa meza.
Allahu Akbar.
Eh, ndio hiyo inatakiwa sasa tufanye nani? Katibu, kidogo. Lete meza ya vitabu. Chap chap eh.
Hebu iwe ngazi pale tupime ile spika.
Ah, muhimu sana hiyo. Sitaki kuchezesha chezesha.
Sasa kama ndio basi hii bane huko. Bebeni basi nende. Huko bane kidogo. Haya, twende. Hapo sasa. Tunaweka benchi. Haya, wewe meza iende kidogo hivi. Hii peleka peleka.
Juma yuko wapi? Ha?
Wameshakupa listi? Bismillah, wakati unaendelea na listi, fungua. Sawa. Utaendelea na listi, fungua, alafu tuendelee na nasaha. Baada ya nasaha ndo tutasoma, alafu tutakabidhiana. Ina maana ukisoma watu wako utanikabidhi mimi na mimi nitasoma kwangu nitakukabidhi. Sitakuwa tumemaliza. Umeelewa? Yaani ili tuokoe muda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu katika imani wote kwa ujumla tuliokusanyika katika mkusanyiko huu, baada ya utangulizi huo uliotangulia, itakuwa kama ifuatavyo insha Allah. Kutakuwa na nasaha kutoka upande wa wenyekiti, bali pia kutakuwa tunasoma makubaliano baina ya pande mbili zinazojadiliana, bali pia kutakuwa na kusomwa kazi za wenye viti. Kwa hivyo kabla sienda sana, nakusudia kutoa nasaha yangu kama mwenyekiti kwa ajili sahihi. Pia nitamwachia ndugu yangu vile vile na yeye atoe nasaha yake. Nasaha yangu ndugu katika imani, au yoyote ambaye kwamba yuko ndani ya jilsa hii amekuja kwa ajili ya kutaka kheri hizi au kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali pia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nasihi atulie mahala alipo, Wala vile vile asilete lugha yoyote, lugha ambayo kwamba itaashiria, lugha ambayo kwamba itapelekea kuamsha hisia za baadhi ya watu. Bali wakati huo huo sisi kama wenyekiti, wenye viti tuna haki ya kutuma mtu fulani sehemu fulani, muondoshe, na ataondoshwa, atake asitake ataondoshwa. Kwa hivyo kila mmoja ajue hilo. Alipokaa atatulia, atasikiliza elimu upande wa kulia, elimu upande wa kushoto. Huruhusiwi kuongea neno. Sisi kama wenye viti, na kariri maneno haya, tuna haki ya kutuma mtu fulani, yule mtoe pale, mtupe nje ya uwanja, utatoka. Sasa kila mmoja kwa kuheshimiana tu atulie sehemu alokuwepo, bali vile vile asikilize maalumati ya pande mbili. Kama akahamasa akakujia, basi jitahidi, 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 isije ukafukuzwa ndani ya muhadhara huu au ndani ya munakasha huu. Jitahidi utulie, isije tukakuondosha. Tunalo jukumu hilo hapa. Sisi ni maraisi wa jumuiya hii au mkusanyiko huu. Bali vile vile tambihi tu kuwa tunavyo vyombo vya usalama hapa. Wao wamekuja kwa ajili ya kutusaidia kuongeza ulinzi zaidi baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si wenyewe nao pia tumewaita. Kwa hivyo ndugu katika imani, nasaha yangu ni fupi. Kila mmoja atulie sehemu yake, asikilize maalumati kutoka pande mbili. Hatutaki swala ala nabi hapa, hatutaki Allahu akbar, hatutaki takbir, hatutaki. Tutakaye mgundua anafanya hivi, hata kama akiwa nani, nyanyua alipo, peleka nje na utakwenda. Hatutaki swala ala nabi, hata kama imependezesha, wewe nyamaza kimya, jizuie. Hatutaki takbir. Utatoka, utatoka ndugu katika imani mpaka nje, na ni mara moja tu. Ukikosea mara moja tu tayari hatuna si msamaha. Mwache kusema mara ya pili, hapana. Tukikusikia tu swalla ala nabii, haya mchukue peleke nje, ukamswalia huko nje. Nasaha yangu ndio hiyo. Nampisha ndugu yangu na yeye pia anasihi, afu tutakuja kuyasoma masharti ambayo kwamba tayari watu wamekubaliana pande mbili.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wasahbi ulil wafa, amma ba'd. Ndugu zangu, tuko pande mbili ambazo tunahitaji kufahamishana na kuelimishana. Uwanja huu ni wa mambo mawili tu, ni kufahamishana kile mtu alichokielewa, kumwelewesha mwenzake, kwa sababu tofauti ya ufahamu ipo, na vile vile kuelimishana kwa sababu tofauti ya kielimu ipo kwa mujibu wa Qur'an, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ndugu zangu mlio upande wa kulia, na hawa mimi sisemi kwamba wako upande wa kushoto, bali nasema wako kulia kwenu. Katika pande hizi mbili, la msingi la kufanya ni watu watufahamishe na watuelimishe kwa utaratibu wa kielimu. Ama swala la ushabiki liko nje na uwezo wetu, kwa sababu hazitokuvumilia kama ilivyotangulia. Na swala la msingi ni kufuata makubaliano ambayo tumekubaliana. Kama tutakwenda nje ya makubaliano, kutakuwa hakuna haja ya kikao hichi, kwa sababu waliokaa wakakubaliana ni watu wenye ufahamu wao na elimu zao. Mmetupa dhima kubwa ya kusimamia makubaliano yenu. Sasa msitupe kazi ya sisi kuchunga tena makubaliano yenu nyinyi, sisi ndio tuwachunge. Mmekubaliana wenyewe mkataka tusimamie. Sasa tunaomba sisi tusimamie makubaliano yenu. Hilo la kwanza. Ama katika upande wa swala la pili ni swala la wasikilizaji. Hawa wanaozungumza wamekubaliana, kila mmoja ana hoja zake. Swala la wasikilizaji, ni vizuri mkawa wasikilizaji kwa sababu nyinyi ndio walengwa. Hawa kila mmoja wanafahamu upande wanaokubali jambo na wanaokataa jambo. Katika kuelimishana, kila mmoja ana hoja zake. Nyinyi ambao ni walengwa, sasa ajabu kubwa ni nyinyi walengwa mkifanya fujo, hatutawaelewa kwa kweli. Kama tulivyosema, hatutakuwa na huruma katika swala lolote.
Mimi nadhani sintokuwa na nasaha kubwa zaidi ya kutimiza makubaliano. Kama kungekuwa kuna makubaliano ndo tungeanza leo, lakini kwa sababu kuna makubaliano na kuna usimamizi kuanzia wa Mwenyezi Mungu na wetu sisi wenyewe na utaratibu wa serikali, sisi hatutokubaliana kwamba ndio wavurugaji wakubwa. Mjadala ukivurugika, sisi ndio wa kwanza, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhima ya kusimamia. Hatutokubaliana na upande wote katika swala la kuvuruga huu mdahalo. Nadhani linalofuata baada ya hapa, kwa makubaliano yangu mimi na mwenyekiti mwenzangu Sheikh Fadhil, tumekubaliana kwamba baada ya hapa tusome nasaha, tusije tukawaambia kitu ambacho kwamba labda hamfahamu ni kitu gani makubaliano. Tunaomba tuwasomee makubaliano ya wao wenyewe, alafu walivyokubaliana sisi wenye viti tufanye. Baada yake tumekubaliana na Sheikh Fadhil hapa tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kauli zake, alafu ndo zifuate kauli zetu sisi wenyewe. Huo ndo utakuwa utaratibu wetu na tunaamini ndo njia sahihi. Assalamu alaikum. Inshallah, kwanza kazi za mwenyekiti.
Tusumbuana sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Narudi tena kwa awamu ya pili kusema kwamba kazi tunayoifanya ilikuwa ina makubaliano, na makubaliano yalikuwa kama ifuatavyo, na nukuu: makubaliano ya pamoja baina ya Ansar Muslim na uongozi wa Tanbihil Muslimina. Namna ambavyo tutaendesha mjadala, tusaidiane moja, tusaidiane kwa pamoja kukemea ushabiki kama utajitokeza. Lengo ni jina la Allah liwe juu na si vinginevyo. Makubaliano ya pili yalikuwa ni mada zitakazojadiliwa ni maulidi na khitma. Ikiwa kutakuwa na muda wa ziada pia tutajadili talqin. Makubaliano ya tatu yalikuwa mjadala utafanyika katika uwanja wa msikiti wa Muzdalifa Njoro. Wahusika namba moja wa ulinzi ni uongozi wa msikiti huo. Pia tutaomba vyombo vya usalama ambavyo ni polisi ili kutusaidia iwapo patatokea fujo. Ikiwa kama kutatokea fujo, tutasitisha mjadala na kuondoka. Makubaliano ya nne, muda wa kuanza mnakasha ni saa 2:30 asubuhi. Muda wa kumaliza ni saa 12 jioni. Kutoa mada ni nusu saa. Muda wa kujibu mada ni nusu saa. Kuchangia mada ni dakika 5 5. Mapumziko ya kwanza ni saa 6:30 hadi saa 8. Mapumziko ya pili ni saa 9 au saa 10 kasorobo hadi saa 10:30. Wenye viti watakaosimamia mnakasha ni wawili. Kila upande kati yetu utateua mwenyekiti mmoja. Dalili zitakazotumika ni kitabu ai Al-Quran na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, baina al-qausain masahaba, ai kwenye bracket inakuwa ni masahaba. Hadithi dhaifu haitatumika kama hoja au kama ushahidi wa kutetea mada yako. Idadi ya wazungumzaji 15 kutoka kila upande. Fani zitumike kwa maana ya kwamba nahau na fani nyinginezo ambazo zinajulikana kwamba ndizo fani zenye kuongoza Uislamu katika kurekebisha kwa atakayekosea usomaji wa Qur'an au hadithi. Hapo nimemaliza kunukuu. Naomba nitolee maelezo katika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza ni cha ukaguzi ambacho tunahitaji ili watu wasije wakajiingiza watu wengine. Tunahitaji kuona watu 15 upande wa kwanza na watu 15 upande wa pili, ili kusije kukawa kuna kuingia watu tusijue watu ni wangapi, ili atakayesimama ambaye hahusiki mtupe nafasi ya kumchukulia utaratibu wake. Wale wanaohusika tutakuwa tumeorodheshewa majina. Sehemu ya pili ni ya muda. Hii ni kutolea maelezo.
Tuko nyuma ya makubaliano kidogo kwa dhurufu za kibinadamu. Hilo nadhani tungeombana msamaha wote, kwa sababu sote wengine tumekuja kwa kuchelewa. Tulikubaliana saa 2:30, na kwa sababu tumeshakuja kinyume na saa 2:30, hilo ni maadhiratan. Kitakachofuata baada ya hapo ni kwamba tunakubaliana tumekuja kwa kuchelewa, tutaanza ratiba kwa muda tulionao. Baada ya hapo nampisha ndugu yangu Sheikh Fadhil ili atusomee kazi za wenye viti, alafu tuweze kupeana nafasi ya kuendelea.
Naam. Asante sana ndugu yangu mwenyekiti. Naam, ndugu katika imani, ifuatayo ni kazi za mwenyekiti. Kazi za mwenyekiti. Kwanza, mwenyekiti asiegemee upande wowote, awe kati na kati. Kazi ya kwanza ya mwenyekiti, asiegemee upande wowote, awe kati na kati. Kazi ya pili ya mwenyekiti, kudhibiti microphone pale ambapo mwenye kuchangia mada na kuhudhurisha mada muda wake aliopewa utakuwa umemalizika. Kazi ya pili ya mwenyekiti ni kudhibiti microphone pale ambapo mwenye kuchangia mada na mwenye kuhudhurisha mada muda wake aliopewa utakuwa umemalizika. Kazi ya tatu ya mwenyekiti, mwenyekiti kuwa makini pale ambapo upande mmoja unadai hadithi iliyotumika ni dhaifu na anayesema ni sahihi athibitishe kwa ushahidi. Kazi ya tatu ya mwenyekiti, mwenyekiti kuwa makini pale ambapo upande mmoja unadai hadithi iliyotumika ni dhaifu na anayesema ni sahihi athibitishe kwa ushahidi. Kazi ya nne ya mwenyekiti na ni kazi ya mwisho, mtu ajibu swali aliloulizwa, asitoke nje ya mada. Kazi ya nne ya mwenyekiti ni kumdhibiti mtu ajibu swali aliloulizwa, asitoke nje ya mada, na kumdhibiti mtu aliyetoka nje ya mada. Hizi ndugu katika imani ni kazi nne ambazo kwamba wenyekiti wenu hapa watasimamia kazi hizi.
Soma majina. Soma majina.
Naam, hivi sasa ndugu katika imani tunabadilishana kwamba ndugu yangu hapa atakuwa ni mwenyekiti kwa upande huu, kwa maana ya kwamba atasimamia hawa, na mimi nitakuwa mwenyekiti kwa upande huu. Akiongea mtu wa upande huu, mimi nitasimama na kuuchunga muda na kumfuatilia. Vile vile akiongea yoyote katika upande huu, ndugu yangu hapa pia atasimama na kuchunga muda vile vile, bali kumfanyia mutabaa. Kwa hivyo kwa upande huu wa kushoto, hata kama si kushoto kweli kama ndugu yangu alivyosema, yuko Sheikh Harun Orasi, vile vile yuko Hussein Mwanja, bali pia yuko Abbas Yasin, vile vile yupo Sudi Ali, vile vile yupo Hassan Ahmad, vile vile yupo Salim Kahtani, vile vile yupo Umar Kondo, vile vile Jamali Taha, vile vile Saidi Bwaluka, pia Hasani Musa na Yusuf Magwagu, Ramadhani Kahtani, Abu Daudi Isa na Abdillahi Usama kwa upande huu.
Upande wa pili yupo Ustadh Ibrahim Isa, Ustadh Hussein Chifupa, Ustadh Ramadhan Damka, Ustadh Mohamed Kais, Sheikh Omar Kasim, Ustadh Ali Kipesile, Ustadh Islam Sheikh, Ustadh Mbwana Ali, Ustadh Suleiman Kamote, Ustadh Fadhil Shirazi, Ustadh Ali Bakari, Ustadh Said Director, Ustadh Juma Shaban, Ustadh Ramadhan Hamis na Ustadh Abedi Saidi. Hawa ni watu 15 kama ilivyo, na upande huu mwingine kuna watu 14, nadhani bado mtu mmoja. Tutapenda taarifa tulionayo ni kwamba akija atafika baadaye inshallah. Kwa hiyo akifika nafasi yake bado ipo. Tunafahamu kwamba wako watu 14, hivyo atakapokuja itakuwa ratiba yetu imekamilika kama ilivyokuwa. Linalofuata baada ya sasa hivi, kama tulivyokubaliana, kwanza tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada yake ndio tujue utaratibu ambao tutawatangazia. Na jina lililokuja hapa la msomaji wa Qur'an atakuwa ni Muhsin. Tunaomba tusomee Qur'an alafu tuanze utaratibu wetu. Tungeomba umtafutie kiti angalau akae hapa ili tuweze kufanya haraka haraka. Tumeshachelewa, tuko nyuma ya muda, tunaomba haraka haraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
Kwa hiyo tujaribu sana kuchunga vitu ambavyo vinavyotakiwa, wasije wakawa
وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان
waumini.
للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Unajua waumini niandike kwa herufi nzuri basi
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا
Alafu swala
وتوفنا مع الأبرار.
hoja ya kwamba mtu amekosea kwa sababu ni Qur'an, utapewa na hoja, hilo swala hatutakubaliana nalo. Kwa sababu gani? Sisi hapa
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
sana
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya Qur'an hatuna budi kuingia katika utaratibu wa mada yetu, na tungependa sana, kwa sababu ninaamini sisi tuliokuweko hapa hatuna elimu sana kama hawa ambao wanapeana hoja. Sasa ni vizuri makusudio yawe ni sisi kufahamu hilo, la kwanza. La pili, tungependa sana mada zinazojadiliwa kama tulivyosoma, tulisema ni maulid ndio mada ya kwanza, ikifuatiwa na mada ya khitma. Hii nyingine ni endapo muda utakuwa unaruhusu itajadiliwa. Sasa la msingi kubwa, tunaomba hawa ambao watakuwa ndio wazungumzaji wetu katika swala la uzungumzaji, tueleweshane kwanza maulid, ili tusije tukawa huenda ikawa tunatofautiana katika ufahamu likatusumbua, mkatufanya sisi wenye viti kuwa wakali, kumbe ni mtu anashindwa kujieleza. La msingi ni kwamba maulid hadi yake ni nini, alafu baada yake hukumu yake itakuwa ni nini, ili tuweze kwenda na nyinyi sambamba, ili pale mtu ambapo atakuwa anataka kutusumbua, basi mimi kwa upande niliopewa nitakuwa mkali na mwenyekiti mwenzangu kwa upande aliopewa naye awe mkali, ili tusije tukaruhusu nafasi, badala ya kujadili kitu husika tukajadili kamusi za matusi, na katika Uislamu hakuna hilo. Naomba lieleweke sana hilo, hatutoliruhusu kabisa. Kamusi ya matusi kwenye Uislamu hakuna. Kwa hiyo naomba lieleweke hivyo. Tunahitaji kujua hadi ya maulidi ni kitu gani na hukumu yake, kama ni shirki, ni haramu, alafu ndio tutaendelea upande wa pili na wao watolee maelezo. Nadhani mjadala utaenda vizuri sana kama tutaenda hivyo, lakini kama kutakuwa kuna matusi, nadhani tuna kipengele kinachoturuhusu sisi kama wenye viti kuvunja huu mjadala. Hilo tutaliweka la mbele sana kuliko vyote, na kwa sababu za kielimu au kwa utaratibu wa kielimu kama tulivyokuwa na mwenyekiti mwenzangu hapa. Utaratibu wa elimu ni wa kufuatwa, na kwa sababu ya utaratibu wa elimu ni wa kufuatwa, kanuni ya kielimu siku zote kukuwa kuna watu wawili, mmoja analifanya jambo na anathibitisha lipo, na mwingine anataka kuliondoa au anataka kulithibitisha kwamba halipo, basi huwa tunampa nafasi kubwa sana ili yule ambaye analiona kwamba halipo aweze kuanza yeye, ili tuweze kama ni kuliondoa ama kufanya taratibu nyingine, kwa sababu tunaamini wapo wafanyao maulidi na wapo ambao wanaona maulidi sio utaratibu ambao unaofanywa, ama hadi yake sio ilivyo, au hukumu yake ni aina fulani. Kwa hiyo tutawatanguliza wale ambao wanaitolea hoja swala la maulidi kwa wale wanaofanya, ili tuanze kuelewa katika taratibu hiyo. Kwa hiyo mimi natanguliza watu wa upande wangu ambao nitakwenda nao sambamba, alafu Sheikh atawadhibiti hawa watu wa upande mwingine kama tulivyokubaliana. Assalamu alaikum, falyatafadhal mashkura.
Wale wenye mada wanaitoa kwanza
Kanuni sawa, yuqaddamu al-muthbit ala nafi. Kanuni ya usul fiqh tumesema kwamba tuna kielimu, kwa hiyo itakuwa ni swala la msingi sana.
Lakini
Sisi tukianza kulegalega tutashindwa, wale wasituendeshe, ni mimi na wewe.
kazi ya mwenyekiti sisi.
Kwa sababu gani? Sikiliza.
kwanza, sikiliza, mwanzo watakaokaa katika jilisa kwamba wao waanze kuleta, wao ndo waanzilishi, alafu wanaopinga walete hoja zao nusu saa nusu saa.
Narudi kwa mara ya pili. Natumaini labda hilo hawakuliainisha, tulikubaliana tu mimi na mwenyekiti hapa katika utaratibu, lakini nadhani tumesoma makubaliano, isije tena labda itabidi sasa labda mimi na mwenyekiti tujadiliane sisi wenyewe kwanza katika utaratibu wa kielimu. Naomba lieleweke hivyo. Katika makubaliano haya tuliyosoma hawakuainisha waliokubaliana kwamba nani anayeanza katika mada. Nadhani tumelisoma hilo. Lakini mimi na mwenyekiti, kwa sababu nimesema tuna elimu chache, sio nyingi sana, lakini mimi ninavyofahamu katika utaratibu wa kielimu siku zote linajulikana hilo. Tusilumbane katika hili. Tukianza mjadala baina mimi na mwenyekiti tutapoteza muda sana. Tuangalie tu taratibu za kwamba je, kama jambo lipo na linafanywa kimakosa, kihistoria ya Uislamu ilikuwaje? Kama kulikuja masanamu yalikuwepo, dini sahihi ilipokuja basi iliamrisha masanamu yavunjwe. Sasa tuangalie tu kwamba hili linalofanyika ambalo si sahihi na watu wanafanya, upande ambao unataka kuliondoa au kulielewesha sahihi, basi una haki zaidi kuliko upande ambao utakuwa unalifanya hili swala. Yuqaddamu almuthbitu ala nafi. Nadhani inaweza ikawa hivyo. Na ninaomba ombi kwa upande wangu, ni ombi ambalo litakuwa labda litajadiliana. Tunaomba wenye viti mtuache kama wenye viti. Tunaomba kama kuna mtu ana swala lake atutumie kimemo, kwa sababu endapo mimi nitafanya jambo kwa kuangalia nyuso za watu fulani itakuwa ni tatizo. Tunaomba wenye viti mtuache na taratibu zetu sisi wenyewe tujaribu kuwaendesha. La msingi mimi nalofikiria kila mmoja ana hoja. Sidhani kama kutakuwa kuna uoga kwa upande wote kuanza, lakini tumeona kwamba kwa utaratibu wa kielimu naamini hilo litakuwa ni sahihi na mwenyekiti wangu. Labda kama si hivyo, naomba mtupe muda tufanye mjadala mimi na mwenyekiti, tutakalokubaliana tutatoa kama amri.
4 kamili ianze, saa 4 kamili ianze.
Aya, mwenyekiti ametoa amri, amesema saa 4 kamili ianze. Tunaomba hilo swala tulifute. Baada ya amri kutoka kwa mwenyekiti mwenzangu hapa, akasema saa 4 kamili ianze, tusivutane katika hilo. Tunaomba maelezo katika upande tuliowapa nafasi na kuwaruhusu kulifanya hilo. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-kiram al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kubahatika kuanza mimi mada hii, na japo sikumuelewa mwenyekiti aliposema yuqaddamu al-muthbit ala nafi, anatangulizwa yule mwenye kuthibitisha, na sisi hatuthibitishi. Kwa hivyo sikuelewa ni elimu gani iliyotumika. Alafu albayina lilmudda'i, yule mwenye kudai kitu ndio hutoa ushahidi, walyaminu liman ankara. Sasa hapa kwanza sikuelewa elimu hii iliyotumika, na pamoja kuwa kaida hii aliitumia yeye. Pamoja na hivyo twafuata amri kwamba amesema tuanze. Sisi ndugu zangu Waislamu tunajivunia kwa dini hii ya Uislamu kwamba dini hii imetofautiana na dini zote. Hata Mayahudi waliitamani dini hii kwa aya moja tu, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Dini hii imekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa tatu: akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kwa hivyo Ni dini iliyokamilika, ni neema iliyo tamam, na ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna imani kwamba hii dini ni radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kutakuwa na jambo katika dini lipangwe na watu, halikupangwa na mtu na Mwenyezi Mungu, hiyo haitapatikana radhi ya Mungu. Radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka itoke kwa Mungu. Na sisi twafuata dini kwa sababu dini ni mzuri, na mazuri hatuwezi kuyapanga sisi, kwa sababu mwanadamu aweza kupenda kitu kumbe ni kibaya kwake, au akachukia kitu kumbe ni kizuri kwake. Mwenyezi Mungu asema fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mnaweza mkachukia kitu kumbe ni kizuri, na mwaweza vile vile mkapenda kitu kumbe kwenu ni shari. Mungu peke yake ndiye anajua. Kwa ajili hii twasema mazuri yetu ni mpaka yatoke kwa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mazuri yanayotoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo mazuri yetu yatoka kwa Mwenyezi Mungu, si ya kupangwa na watu. Na twasema kwamba haya maulid si kitu kizuri, kwa sababu Mungu ameleta Qur'ani kwa karni zote hizo, hakuna aya moja iliyotuamrisha kufanya jambo hili, wala hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na twajua katika sifa za Bwana Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume ana sifa ya kuwa yuwapata tabu, yuwasikia dhiki pindi tunapofika kwenye matatizo, na anapupa tuingie katika kheri. Sasa ikiwa maulidi yana kheri na mtume hakutueleza, ina maana tutakuwa kama twamtia kasoro, na kwa kumpenda kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna imani mtume hakukusurisha wala hakupunguza chochote katika kuibalighisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twayapinga haya maulidi kwa sababu ni uzushi. Qur'ani nzima tukiangalia twaambiwa sisi tufuate, ndio msingi wa dini hii. Hakuna mahali Qur'ani ilisema zusheni, bali asema fuateni Mwenyezi Mungu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, yule atakayefuata uongozi wangu. Na uongozi wa Mwenyezi Mungu ni wa nani? Asema fa inna khairal hadi, ilivyo maneno matukufu. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, man tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata ule uongofu wangu hatapotea wala hatakuwa katika matatizo. Hapa tuikuta Qur'ani yatuambia ikiwa nyinyi mwataka kuwa mstari wa sawa, fuateni. Na hii ndio tofauti ya Uislamu na dini zote ulimwenguni. Dini nyingine zote zimekubali kuwekwa mkono na watu, kila mmoja kuongeza lake, ikapotea ile njia sahihi ya Mungu. Lakini Qur'ani imeleta muongozo wa kufuata. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa afuate yale aliyo, wattabi' ma yuha ilaika min rabbika. Mtume pia hakuambiwa, aambiwa fuata yale ambao umeletewa wahi. Kwa hivyo dini hii ienda kwa wahi, haiendi kwa rai na fikra za watu. Vile vile tukiangalia kadhia hii ya maulidi, iwapo tutasema kule kusherehekea maulidi ni kwamba ni dini itakaokuwa ina hadithi au aya imehimiza watu wasome maulidi, tayari tutakuwa tumeifanya ni ibada. Na nitaka kuwaelekeza nyinyi wasikilizaji na watazamaji kiakili zenu, kiasi ya uchache wa mtu wa elimu alionayo. Ibada zetu zote zimekusanywa katika fikhi. Twende fikhi ya Shafi, kuanzia vijitabu vidogo Risala, Safina, Durarul Bahia mpaka Minhaji. Ibada ambayo kitu ambacho Mtume amekisema kifanywe, utakuta ndani ya fikhi iko, kwa sababu fikhi ndiyo inayotueleza namna ya sisi kuzifanya ibada. Ikiwa maulidi kuna aya imehimiza au hadithi, mbona katika fikhi yetu hatuoni mlango babul ihtifali bil maulid? Sasa ikiwa wanavyuoni wote wa fikhi hawakujua kwamba hii ni ibada, wewe leo ukituambia hii ni ibada, tukuambie nini baina yako wewe na hawa waliotangulia? Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba haya ni ya uzushi, na kila uzushi ni upotevu kama alivyoubashiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lingine ambalo nataka kuwakumbusheni ndugu zangu Waislamu ni kwamba sisi tuna imani kwamba Ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa mazuri yake kwa sababu ana akili mzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa ajili ya maneno yake mazuri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa. Ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa sababu ya kuwa na tabia njema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Bali ikiwa kuna mtu afaa kutuongoza sisi kwenye njia ya sawa ni Mtume, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume pekee ndiye mwenye kutuongoza kwenye. Sasa leo akitoka mwingine anapotuwekea mambo ambayo hakuyafundisha Mtume, huku ni kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha hakuikamilisha dini, bali ndiyo kujifananisha na hizi dini nyingine za ulimwenguni, kwamba kila mtu aweza kuweka mkono wake na akaongeza lile analolitaka. Ndugu zangu Waislamu, hakika dakika hizi ni chache, nitakuachia wenzangu. Nachowakumbusha ni kwamba haya mambo ya Maulid hayakupatikana wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wala maimamu wanne hawa. Sasa ikiwa dini hii imekuja kwa Waislamu wa kileo ikakosekana kwa Waislamu wa kisawasawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akasema kwamba minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah wa rasuli, ma ahadullah alayhi. Ikiwa hawa hawakuyafanya haya, je, wewe ukiyafanya na kudai hii ni dalili ya mapenzi, wewe utakuwa umempenda Mwenyezi Mungu Mtume kumshinda Abu Bakar, kumshinda Umar, kumshinda Uthman, kumshinda Ali radhiallahu anhum, kumshinda Hasan na Hussein, kumshinda Fatima na Aisha? La hasha wakala. Kwa hivyo lau yangekuwa ni mazuri yangefanywa na wale wazuri waliotangulia. Na tafsiri zote za Qur'ani tunazikuta zilifasiriwa na wanavyoni na masahaba, zikafasiriwa na salafu saleh. Hatuwapati hawa masahaba kwamba waliichukua tafsiri ya aya yote tunaoitegemea ni ya Maulidi, wakasema maana hii ni kukusanyika kumsifu Mtume. Na lau ilikuwa inashiria hivyo, masahaba walitoa roho, kwa nini washindwe kucheza ngoma? Nawapatia nafasi wenzangu ili wachangie katika mada hii, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qad akhraja nataij alfikri li arbab alhija wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi na mwalimu wa umma huu, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi tu napenda kuchangia katika mada hii ya Maulid baada ya kuwa al-akh ameelezea kama tulivyoelewa, nami pia nachangia kidogo tu kwa dakika chache. Kama tunavyojua kwamba hii sheria ya Kiislamu hatukuwa sisi ndio wamiliki au wenye kuimiliki hii sheria, na tukawa sisi tuna uamuzi wa kufanya lile ambalo tunalolipenda au tunalolitaka, bali muamuzi wa yote na kufanya analolitaka na analolipenda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu zote, na pia huu Uislamu ndio nimeridhia kuwa ndio dini ya haki na ndio dini ya kweli. Maneno haya na jumla hii inaashiria kwamba hakuna ruhusa kwa kiumbe wa aina yoyote kuongezea kile ambacho yeye anachokiona ndani ya akili yake kwamba kinampendeza au kinawapendeza Waislamu. Hii ni kanuni, kanunu naamu, ni kanuni ya dunia, ni kanuni ya ulimwengu kwamba Hutoruhusiwa wewe kuongeza chochote katika dini hii, na endapo utaongeza au utaweka chochote, jua kwamba kuna maswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuuliza hicho ulichokiingiza, kwamba atakuuliza vipi? Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Je, hivi Mungu mwenyewe ndiyo amewapa tiketi ya kuongeza nyinyi umma Muhammad, au mshafikia hatua ya kuchukua majukumu na madaraka ya kumzuria Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili swali ni zito na bila shaka litatuingiza motoni, bali tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na adhabu ya moto. Hizi ni kanuni mbili ambazo zinazotegemewa duniani kupitia ndani ya katiba ya ulimwengu mzima, nayo ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nachangia tu kwamba tunachokitaka katika upande wa pili, watuletee kusihi kwa maulidi kupitia kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye mwenyewe aliyafanya makanan wa zamanan, tuashiriane hivyo, au kama hakupata kwa mtume basi atuashirie labda maswahaba kwanza, wale makhalifa wanne ambao walipewa tiketi na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia sisi umma kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, kwamba hawa nao je ambao ni wanne nao pia waliwahi kuyafanya haya maulidi. Kwa hiyo kanuni tukumbuke kwamba tusitoke nje ya mada, tuingie ndani moja kwa moja kupitia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, sisi tunasema kwamba maulidi ni jambo la bid'a, tena kabiha kabisa, kwa sababu halina dalili yoyote katika Qur'ani wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia Qur'ani yenye kubainisha kila kitu. Lakini hakuna maulidi sehemu yoyote katika Qur'ani hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kabisa. Na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema katika surati An-Naml aya 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani hii ili wabainishie watu yale walioteremshiwa wao. Lakini bado pia hatujaona kwamba wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha kwamba maulidi imo katika nini, katika Qur'an au katika Sunna. Na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa katika Sahih Muslim kwamba ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairin, kwamba Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma mtume yote isipokuwa yule mtume ilikuwa ni kazi yake kuwajulisha umati wake kheri yoyote lazima aieleze, kwa maana hakuweza kuificha kheri hata moja. Sasa hii maulidi na umashuhuri wake na vipi, bila shaka ingekuwa imeashiriwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tuone hii kheri imetajwa wapi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii yoyote aliyetumwa alikuwa hakuacha kheri yoyote kuifikisha kwa umati wake. Na ndio maana tunakuta kwamba Mtume Muhammad sallam amefundisha mpaka namna ya mtu kwenda haja kubwa na ndogo, kwamba aelekee wapi. Kwa hiyo maulidi vipi aisahau ikiwa mpaka haja kubwa au ndogo mtu anatakiwa aelekee vipi, atumie vipi kustanji, vipi maulidi inasahaulika? Kwa hiyo tunahitaji hawa ndugu zetu watuonyeshe kwamba wameipata wapi. Zangu katika imani, hadithi ipo katika inapatikana katika Muslim kwamba, na pia katika Sunan ya Imam Ahmad kwamba qalat yahudu li Suleiman radhiyallahu anhu kwamba laqad allamakum nabiyukum sallallahu alayhi wasallam kulla shay'in hatta al-kharaa. Je, huyu mtume wenu amekufundisheni kila kitu mpaka hata namna ya kwenda chooni? Faqala, sema naam, ajil nahana an nastaqbila al-qibla bighaitin, ametukataza kuelekea kibla wakati tunapojisaidia haja kubwa au baulini au tunapokwenda haja ndogo, au nastanjia bilyamini au nastanjia biaqalli min thalathati ahjar. Pia ametukataza kustanji kwa kutumia mikono ya kulia Au kutumia mawe chini ya matatu, yani yasiyofikia matatu, au nastanjia birajii, au kutumia choo cha wanyama, au biadhim, au mfupa. Kwa Mtume sallam hakuacha kufundisha mpaka namna ya haja kubwa, ujisaidie vipi, utumie vipi kustanji, uelekee wapi, vipi maulidi iwe haimo katika vitabu hivi. Ndio tunasema kwamba haya ni mambo ya nini? Ya bid'a, la asla laha fil Islam. Na kama kuna dalili nasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili za wazi kama maulidi imu.
Pamoja maangalia. Ya moja mfarasi kwa.
Hapa wasema hivi,
Kisha
Muda wetu bado upo mpaka dakika 3, tuongeza.
kutoa mada ni nusu saa, sawa. Muda wa kujibu mada ni nusu saa, unaelewa?
si lazima.
Kama mada inatolewa na yeyote, kwa sababu hao wanaweza wakatoa, hao wanaweza wakatoa. Sasa kinachofanyika
Hamna shida. Shampata watu wawili watu.
hapa lililokuwepo, sawa. Hao wameelezea kwamba wao wanajua maulidi ni bidaa.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن صورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على هذا النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وصحابته الذين اتبعوه إلى يوم الدين.
Katika hii moja.
ثم أما بعد، إخواني في الله، في هذه العجالة سريعة سوف أتناول معكم بعض الأشياء. جيد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuzungumza au kufanya taaliki katika mada hii ya maulidi. Maulidi, baadhi ya Waislamu wanadai kwamba ni ibada, na kila ibada ina mfumo na utaratibu maalumu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ibada ambayo haina utaratibu. Niambie, ni ibada gani? Ibada ya sala ina utaratibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga mtu aanze kufanya kitu gani mpaka mwisho anatoa salamu. Ukiniambia ibada ya ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga moja mpaka amemaliza. Niambie utaratibu wa ibada ya maulidi. Uniambie kuanzia nguzo za maulidi ziko vipi, ni ngapi, ni mambo gani unapokuwa yamekosekana kwenye maulidi, maulidi itakuwa hayafai. Kwa sababu ndani ya sala kuna vitu vikikosekana sala imebatilika. Niambie maulidi ni kitu gani ambacho itakuwa mwanadamu anapokuwa hakukifanya maulidi itakuwa imebatilika. La maajabu, wallahi, ilikuwa tukiimbishwa baadhi ya manyimbo ambayo ndani yake kuna ushirikina, wallahi. Lakini watu kwa kuwa nyimbo za Kiarabu na watu hawajui, basi ilikuwa watu mwaga bega kabisa na watu kumwaga vumbi, heti wanamdai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitatoa moja katika kasida ambayo ilikuwa tukiimbishwa kipindi hicho, wakati huo tuko ndani ya maulidi. Anasema huyu bwana, li khamsa atfi bihi nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Hii ni kasida ambayo ndani yake tusema kwamba kuna ushirikina hasa, na tukiimba kwa sauti asemaje? Li khamsatun atfi bihi nara aljahim alhatima. Alafu anaanza kuwataja almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Ndani yake ni ushirikina wallahi. Yani mimi na watu watano nikiwataja moto wa jahannam na uzima kabisa. Wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, alafu wabnahuma na watoto wao wawili ambao ni Hasan na Hussein, wal-Murtada na Ali ibn Abi Talib, wal-Fatima. Huwa ndugu zangu katika imani ni ushirikina kabisa. Yani wewe ufanye madhambi yote utakayoyafanya ili upige maulidi uimbe nyimbo hii tu ya kuamini watu watano hawa, ukifika moto wa jahannam uzimiki. Wallahi ni masala ambayo ni hatari. Bali Jingine kule mmoja aliyoimba baadhi ya makasida mbalimbali asema annai wattaru walmirwasi tuhiyina, matari na cherewa zile tunapata uhai sisi. Yani hata mwanadamu anaposomewa Qur'ani hawezi kujihisi ladha, lakini ninapopigwa tari akipata na cherewa na baadhi ya kasida sema tuhiyina, tunasikia uhai. Ndugu zangu katika imani, mimi napenda kuashiria baadhi ya vitu kama hivyo, na nafikiri inshallah nitaishilia hapa. Jazakumullahu khair.
Samiri, Samiri, bado muda, ruksa unayo.
Na kulingana na kama tulivyosema kuwa huu ni uzushi, si kuwa sisi wana leo ndo tumesema maneno haya, bali waliotangulia katika wanavyoni wamekubaliana kwamba haya maulidi ni uzushi. Nitasoma katika maneno ya al-Imam al-Fakihani al-Maki rahimahullah katika kitabu chake Al-Mawridu fi Amali al-Maulid, safa ukurasa wa 7, asema la a'lamu li hadha al-maulidi aslan fi kitabin wala sunnatin wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'i al-umma alladhina humul qudwatu fi ad-din almutamassikuna bi athari almutaqaddimin bal huwa bid'atun ahdathaha albattalun wa shahwatu nafsin iktana biha alakalun. Asema sijui kwamba haya maulidi yana asli katika Qur'ani wala Sunna, wala hayajachukuliwa kutoka kwa tendo la yoyote katika ulama umma ambao ndio viongozi katika, ni viigizo katika dini, walioshikamana na athari za waliowatangulia, bali ni uzushi wameuzusha albattaluna, wavivu, wa shahwatu nafsin iktana biha alakalun, na ni matamanio ya nafsi ambayo wametosheka nayo wale wapenda kula. Haya ni maneno ya wanavyoni, sio kwamba muone kwa nini nyinyi leo mwasema kwamba maulidi ni sisi si tu, bali wengi waliotangulia ndio wameyazungumza maneno kama haya. Vile vile tukiangalia wengi katika wanavyoni waliotangulia wameyakataa maulidi na kusema hayakuwa katika matendo ya wema waliotangulia, wakimaanisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau lilikuwa ni zuri jambo hili, basi wangeanza wao kulifanya, kwa sababu wao walikuwa ni wapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kiasi tunavyoendelea tutazidi kuonyesha yani wanavyoni wanavyoyazungumza mambo haya na kuonyesha kwamba ni uzushi. Kwa hivyo ili tujitenge nao.
Naam, ndugu zangu katika imani, kwamba katika kuongezea labda tuwape mfano hawa ndugu zetu ya haraka haraka ya kuwasaidia ili wapate majawabu kwa haraka, kwamba ibada ni tauqifia. Sasa lazima ibada iwe imekuja katika Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama itakuwa haipo itakuwa si ibada. Mfano sisi tunaswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala, iko wazi. Sasa fanyeni maulidi, mbona tuoni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu zaka, tunatoa zaka. Tunaambiwa tufunge Ramadhan, kutiba alaikum siyam, wazi kabisa. Maulidi nataka hivi. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nasi hijjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Kwa tunataka tuone vitu kama hivyo kwamba wapi imeashiriwa, imeelezwa habari hii, au tu ni mtu hawa nafsi yake. Kwa tunataka kwamba ushahidi katika vitabu wapi inaashiriwa kwamba hii ni ibada na inatakiwa kufanywa kama ni ibada. Kwa hiyo kama itakuwa kwamba hili ndio suala kubwa tunalohitaji, iashiriwe, iwe wazi. Nadhani katika muda huu tuliotumia kubainisha kwamba haya masala ni uzushi kwa sababu hayamo katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bado dakika 4, kwa hiyo mnaweza mkaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kwa hoja zilizotolewa ni ishara za wazi za kuanzia kwamba kwa upande wetu tumeliona hilo. Sasa mimi nafasi yangu tu labda ni kutoa zawadi hizi dakika mbili au tatu zilizobaki kwa upande wa wenzetu, angalau pia wazitumie katika kuweza kutupa maalumati zaidi kuhusu hayo tuliyosema. Naam.
Asalamu alaikum warahmatullah. Watu wangu wamemaliza kwa jinsi wanavyoyafahamu maulidi na kwa jinsi wanavyoipa hukumu maulidi. Kwa hiyo tulikuwa tukishauriana na mwenyekiti mwenzangu hapa kwamba katika karatasi yetu ina vitu viwili, ina kitu kinaitwa mada ambayo ni nusu saa nusu saa. Sasa mwenyekiti hapa katoa amri, anasema na upande wa pili ambao nitakayempa yeye utolee maelezo maulidi kwanza wanavyoyafahamu wao, ili na nyinyi mpate nafasi ya kuandika vile ambavyo wao watakuwa navyo kama jinsi walivyopata, alafu tutaruhusu kila mmoja kufanya radi kwa hoja ya mwenzake. Falatafadhal mashkura. Sasa haina shida.
Na ndugu katika imani, bila shaka mambo yanaenda kwa amani hapa, kwamba saizi nakusudia kuelekeza maiki hii kwa upande wangu. Kwanza waanze kutuletea maulidi kwa mujibu wa ufahamu wao. Kwanza tuwape uhuru huu, kwa sababu isije tukabishana maulidi hayafai, maulidi hayafaa, kumbe tunabishana katika kitu kimoja. Kwanza huku tumesikia kutokufaa kwa maulidi, au wao namna wanaofahamu maulidi. Pia huku nilikuwa nataka pia waeleze maulidi namna wanaofahamu wao, alafu pili wajibu hoja ambazo kwamba tayari zimeelekezwa upande wangu mimi. Wanataka dalili baada ya ufahamu wa maulidi, dalili kitabu na sunna yenye kuthibitisha kuwepo kwa maulidi. Upande huu baada ya maelezo ya hawa huku ndo kwangu nitawapisha hawa wanasubiri nusu saa igonge vizuri pale. Hawa nitawapisha watakachokifanya waelezee maulidi kwa mujibu wa ufahamu wao, alafu wakati ule ule au wakati huo huo watoe dalili kama ilivyoombwa upande huu ya kitabu na sunna inayothibitisha kufaa maulidi. Kama ndugu katika imani, naelekeza maiki hii kwa wazee pale, wazee wangu au wetu kwa ujumla, waelezee kwanza ndani ya nusu saa, waelezee maulidi, bali vile vile watoe dalili za kuthibitisha hilo, kujuzu au kufaa kwa maulidi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Imefika wakati, maiki ni yenu.
Tunaomba fujo, tunaomba fujo. Tumesikia kwa kama hataki aondoke. Kama kuna mtu mwenye fujo tunaomba taarifa ili tumuondoe na sisi pia.
Naam, upande wangu tuendelee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi